J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mara baada ya kusemekana kwamba huenda akaondoka Young Africans, wengi wao wanasema kwamba sasa yule mkali wao anaondoka, wengi wao pia wanafurahia, yani kila mmoja anazungumza kwake. Wewe unazungumza lipi kuondoka kwa Aziz Ki Stefan?
Kwanza Simba wana haki ya kufurahi Aziz Ki kuondoka. Simba washabiki wao wana haki ya kushukuru kuondoka kwa Azizi.
Kuondoka kwake.
Sawa, lakini tabu iko pale pale. Young Africans namna ambavyo kikosi alivyokitengeneza si kikosi cha kumtumainia mchezaji mmoja. Ziko mechi ambazo Azizi alikosekana na Young Africans imeshinda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo niwaambie tu leo kweli kwamba mimi sioni pengo la Azizi Young Africans. Licha kuwa uwepo wa Azizi ulikuwa unaongeza upana wa kikosi cha Young Africans bora zaidi, lakini bado ni kikosi bora zaidi. Wapishi wote bado wanao. Kwa sababu Azizi kuondoka kwake ni nafasi kwa Chama. Kuna mtu ambaye hajui ubora wa Chama nchi hii. Watakutana hawa, subiri ndio utajua kwamba Chama ni nani. Kwa hiyo mimi kwangu kwanza naipongeza Young Africans kwa kufanya biashara nyingine kubwa. Kwa kufanya biashara nyingine kubwa. Fanya biashara kwa Fiston Kalala Mayele. Moja kati ya biashara kubwa kabisa ambayo Young Africans wameifanya. Kwa maana kama ni saini ambayo walikuwa nayo Young Africans. Fiston Kalala Mayele. Leo hii watangazaji wa mechi ambazo Pyramid inacheza wanazungumza ametokea Mayele wapi? Young Africans. Ni raia wa Kongo. Hawasemi kwamba ametoka AS Vita. Timu yake ya mwisho ni ipi? Ni Young Africans. Maana yake ni moja kati ya usajili bora kabisa ambao Young Africans waliufanya. Na wakati andoka Fiston Kalala Mayele, shangwe zikawa ni nyingi. Kumbuka Mayele alikuwa anawaimbisha mpaka wachungaji kutetema makanisani. Azizi huyu ndiye mtu wa kwanza kupiga free kick za maana nchi hii. Yaani akikufumania kazi unayo, mpira unadundia mbele kamba. Kama golikipa huna timing nzuri, umepotea. Kwa Simba washabiki wana haki ya kufurahi hiki kitu. Lakini nasema bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Kwangu sioni kama ni pengo kwa Young Africans kuondoka kwa Azizi. Licha kuwa utamisi uwepo wake. Yaani huu ni sawa na msiba wa tajiri. Yaani msiba wa tajiri, familia ambayo ishakuwa na neema ya kifedha, unamisi uwepo wa mtu lakini maokoto yapo. Sawa? Na msiba wa tajiri ni ngumu kuona kijola, ni suti nyeusi. Unaelewa ninachokwambia?
Leo vizuri.
Kwa ndicho ambacho kilichopo Young Africans. Yaani unamisi uwepo wa mtu afu watu wapo. Kwa da angekuwepo Shem, Azizi, Shem. Unaelewa? Lakini kuna watu hapo. Si ndio? Awe na kuuliza Mpanzu akina nani? Akwai.
Akifanyaje?
Mpanzu. Akipata injury.
Pale Simba. Shughuli pevu hiyo.
Maana hata hapo tu amekutana na watu wa maana Alisibelekane wakapiga pini wale. Kila mmoja mama yangu tunafanyaje?
Pale tu aliumiaga Chemaloni na Kamara, timu haikwenda uwanjani.
Unaelewa? RS Berkane wanajua kupeleka moto vizuri sana. Sana. Simba ya makini imeacha Zanzibar. Na hapa 3% Simba kuchukua ubingwa.
Umempakazia hapo kaka?
Naipa Simba 3% kuchukua ubingwa. Sisemi kwamba ichukui, ila kama itachukua ni 3%.
Sawa sawa. 3 kwa Simba.
3 kwa Simba kuchukua ubingwa. Kwangu lakini kuchukua ubingwa. Na haya sio maoni, ninachokiona mimi.
Ambacho wewe umekiona.
Yaani kwamba Simba mimi naipa 3% kutoa ubingwa.
Na wakichukua hizo
Berkane naipa 90% na ngapi? Na 7.
na umewapa Simba pia wakichukua 3 zao zipo.
Wakichukua sio wamekuja kwenye asilimia, lakini mimi 97 nawapa Berkane, wakulima machungwa. Ndugu zangu wa manispaa kule. Watu wameenda mbali kabisa. Uwanja wa manispaa ya Berkane mbona ni kama wa KMC? Hivi tuko serious kweli? Tuko serious? Uwanja wa Berkane umeona frame pale? Ando tulizane, umeona frame yote kama ya KMC?
Kuna.
Umeona matangazo tumeyapachika sisi vile? She, ule uwanja sio mchezo, pitch ni ya kisasa, grade 1. Ni kweli haujafunikwa, lakini una class. KMC kuna viti.
Kuna.
Ando tulizane, kuna viti.
Bati.
VIP KMC wanaloa, Berkane VIP wanaloa.
Hamna neno.
Sasa tuache haya mahaba haya sio kwa na maana. Yaani uwanja wa Berkane ufashe na KMC. Serious kabisa.
Inawezekana.
Basi kwa sababu nilivyo kutafuta content lakini kiuhalisia kiuhalisia ni uongo. Lakini mpaka dakika hii uwanja wa Amani ni uwanja ambao una sifa.
Simba alisema uwanja wa Berkane hauna sifa, na mpaka baadhi ya watu wao wakaorodhesha sifa ambazo hazipo. Leo anakwenda afu anasema uwanja wao una sifa. Isa nchi ngumu sana.
Berkane hauna sifa lakini wa Mkapa una sifa.
Walisema uwanja wa Amani hauna sifa.
Sifa.
Na baadhi yao wakaorodhesha. Tena ngoja niangalia, wakaorodhesha sifa ambazo hazipo Amani, wakaziweka pale, watu wanaopewa posho.
Ndio. Proposal hizo zinasema.
Wakasema uwanja wao hauna sifa. Sijui eneo la nini. She, Kafu sio ndazimu. Kafu akithibitisha uwanja wao imepita. Hakuna kupiga kelele tena. Ndo Kafu. Leo mtu atoka zake tu kazungumza mambo sio faa, kimekwenda kimerudi. Oh, uwanja hauna sifa. Hauna sifa uwanja wa Amani. Hauna sifa uwanja wa Amani. Kipekee kabisa ninampongeza sana Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ninawapongeza sana Wazanzibari kwa uaminifu kwenye kazi. Viwanja vya Zanzibar vyote vya serikali ya Zanzibar. She, yani ukiingia una enjoy. Yani ukiingia hauloi. VIP ya uwanja wa Gombani Benjamin Mkapa haipo. Uongo kweli?
Kweli.
Labda kama hujafika.
Shai kufika pale.
Na hiyo sio unafiki. She, mimi nimefika pale. Kwanza ni eneo kubwa. VIP. Viti vyake una enjoy. Safi kabisa. Mheshimiwa Mwinyi amefanya kazi kubwa sana. Si ndio? Lakini pia Mama Samia amefanya kazi kubwa sana kushirikiana na Mheshimiwa Mwinyi pale visiwani Zanzibar, kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Nilikuwa najaribu kuipitia hii taarifa ya taarifa ya uwanja wa Amani kwamba hauna sifa. Najaribu niweze kupitia nikwambie kile ambacho baadhi ya watu ambao wanaotumiwa walianza kuzungumza haya mambo kwamba ule uwanja hauna sifa wa Amani. Nikasema da la haula, hawa watu kiukweli wanaokosea heshima mpira wetu, wanaokosea heshima mpira wetu kwa kiwango kikubwa sana, kusema kwamba uwanja wa Amani hauna sifa. Mimi imenipain sana, ni uwanja ambao una sifa zote.
Sasa leo wataambia nini watu?
Ni aibu tu. Maanake leo viongozi wa Simba wakiangalia Wazanzibari, akisema tu yahe, inabidi afunike macho hivi. Kwa sababu gani? Alishamzungumzia vibaya Mzanzibari. Sio sawa. Wazanzibari ndugu zetu. Bukuteni hapa kule, bukuteni natumia. Unaweza kuwasema vibaya Wazanzibari.
Tafuta tuipate hiyo.
Sio sawa. Na nitajaribu kuitafuta niweze kuipata. Labda kama itokea ndugu zangu walifuta, lakini kiuhalisia waliandika sana sana kwamba ule uwanja hauna sifa. Ngoja nikizipata nitakwambia, lakini kiuhalisia haikuwa jambo zuri hata kidogo kuanza kuwasema Wazanzibari. Wazanzibari ndio wana viwanja bora kuliko sisi. Ni ukweli. Ni ukweli. Zanzibar viwanja vyao viwili ni vizuri kuliko vya kwetu. Lazima tuboreshe, kwa sababu uwanja wa Chamazi haufikii uwanja wa Amani hata kidogo. Hata kidogo. Complex ya Amani, viwanja vya mazoezi vya Amani, KMC hapa vingi. Yaani KMC haingii kwa viwanja vya mazoezi vya Amani. Tuwape heshima yao. Wenzetu wamejua nini maana kufanya kazi. Tuwapongeze. Safi kabisa. Ni kweli serikali yetu ya Tanzania bara ilisema uwanja umeboresha, lakini Kafu ndo ameamua hicho kitu. Kafu ndo ameamua hayo mambo. Kwa tuache kuwapoteza washabiki, kuwapeleka huku uamini hili uamini hili. Maelekezo yakija tu yafuate. Sio dhambi. Asalamu alaykum.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.